Na gavana kuzungumza mambo ya masomo. Mnajua niko mwalimu, niko waziri wa elimu wa vyuo vikuu, na tumezungumzia ma university ambazo zinakuwa hapa katika maeneo ya Goma ambazo sasa hii zinakumbwa na mambo ya ukosefu wa usalama.
Wa elimu.
Kuna bomu ambazo zinaanguka karibu ya masomo. Tuliona namna gani tunaweza kuweka mambo ya security kusudi wa etudia wajiretrouver ma situation mzuri sana.
Swala lingine, kuna vijana walikimbia wa university kutoka Rutshuru, maeneo yanayokuwa na M23. Mnafikiria nini kuwasaidia?
Tumezungumzia mambo hayo yote na tutaweza kuwapatia suluhisho, watapata kwa masomo zao.
Wananchi walitaka wajue huyu mbunge ambaye alikuwa ni prefet wa masomo, wanasikia kwamba amefukuzwa bungeni. Tuelezee amefukuzwa ama kitu gani kinaendelea?
Sasa hii hajafukuzwa bungeni, kulikuwa kesi kwa cour d'appel ambayo ilionyesha, sijui kama waliweza kuonesha kulingana na kitu gani kwamba ni mwingine Mutiri ndiye aliweza kuganya election hapa Goma, lakini tunaweza kuhakikishia watu kama sisi kama AVRP chama chake tulikwenda mahakamani huko Kinshasa ya Conseil d'Etat, na saa hii mambo yako yanazungumziwa, sababu tunadhani mtu ambaye alikuwa prefet, mtu wa kawaida, eske yeye ndio anaweza corrompre CENI kushinda député wa zamani? Kama député wa zamani anaweza sema prefet alimuiba, contraire yake ilikuwa mzuri, député anaweza iba prefet, mais prefet hawezi iba député. Ni kusema iko mambo ambayo hatukubaliana nayo, lakini tumesaisir mahakama za juu kwa kuweza kucorriger hiyo mambo.
Wewe kama kiongozi wa chama chake, wananchi wanaweza tumainia nini? Unafanya nini?
Bwana, unasema mie siko juge. Wa juge ndio wataweza kukata mahakama hayo, lakini mimi kwangu sisi kama chama tumeweza kuenda huko kwa kuweza kuprotester contre décision.